Huyu bwana tulianza naye huyu jamaa tangu mwaka jana 2024.
Ambaye ni nani?
Ni huyu ambaye alinitapeli.
Jina lake unamfahamu anaitwa nani?
Jina lake kwa kweli ni la Kristo Kristo, sasa silielewi vizuri. Akawa ananiomba hela, mara nimletee shilingi 30,000 za kama sikukuu tu. Akawa naomba mara niletee hela ya vocha, namletea, mara nipe hela ya kutumia, namrushia kwenye namba ya simu yake. Na mpaka juzi tu ilifikia aniombe shilingi 6,000 za kufanyia nini? Aombewe dawa na sijui nini, nikamtumia. Baada ya kumtumia mimi jana, kaondoka pale saa 11 alfajiri kwenda stendi. Baada ya kufika stendi kwa kuuliza gari la Sumbawanga ipaka, akaniambia hili hapa, nikakata tiketi shilingi 35,000. Kufika Maji Moto ile wakapandisha tena ikawa shilingi 5,000 kufika sijui mpaka wapi. Kufika pale wakapandisha tena ikawa shilingi 10,000, ikaja mpaka hapa shilingi 50,000. Mimi mfukoni nilikuwa na kama shilingi 250,000 mfukoni mwangu. Basi nilipofika hapa, yule bwana akasema kwamba mjukuu wangu yuko pale stendi, utamkuta yuko pale stendi. Nilipofika pale stendi nikapigia simu, nikapiga simu, akasema niko kule kwenye kona ya kuingilia stendi, njoo. Nikachukua boda boda nikaja mpaka hapa. Kumpiga simu akasema ndio huyo hapo, alikuwa amejikaa kwenye manini sijui kwenye msingi. Basi nilipofika pale akaniambia hivi, babu kaniambia hivi, nikuogeshee dawa hapo kwanza. Kisha kuogeshea huko dawa ndio mwili wako uwe umetakata. Kaambia umetakata vipi kwani ukoje? Sasa ndio kaniambia hivi, chukua maji ya shilingi 500. Kachukua ya mawili yako madogo madogo mawili. Baada ya kuchukua madogo madogo mawili ndio tukaondoka naye, tunakwenda wapi huko? Siku ya makaburi. Kufika kwenye kaburi moja iliyosakafiwa ina marumaru. Basi nikachukua madongo, akaniambia chukua madongo. Nikachukua madongo nikaenda pale. Kafika akanipa lile kaburi. Ati akaniambia lala. Wakati huo nimeshavua nguo zote. Nikalala, akanimwagia mwagia sijui ndio zilikuwa dawa zake sijui nini. Basi nimemaliza kunimwagia dawa. Akaniambia nenda akachukue pale ulipochukulia mchanga unapajua, nenda paombe pale. Nikaenda pale. Kwenda pale kupaomba, kurudi kwenye ile kaburi, kuta hela zote zipo. 200,000 nazo zimechukuliwa, kadi ya CCM imechukuliwa, na NIDA imechukuliwa, na simu imechukuliwa, na saa imechukuliwa ya gharama ya shilingi 1,000,000. Saa simu ilinunua shilingi 55,000. Na Tecno. Unaona bwana? Basi pale akili ikaniruka. Hapo nimebakia uchi. Kwenda mahali kidogo tu nikakutana na mama mmoja akastuka. Alivyostuka nikamwambia mama, usituke, mimi mama nimeibiwa. Ndio akanipa kikiti.
Niendelee kutoa wito kwa Watanzania. Ni juzi tu tumewakamata vijana 13 Watanzania wenzetu ambao wanajihusisha na utapeli wa aina hiyo, kwamba unaweza kuwa tajiri, kwamba hapa ndio kuna watu wanaitwa mafreemason wanakupa hela, hapa ndio kuna watu wanarudisha wachumba waliopotea, hapa ndio watu wanakupa utajiri wa kupindukia katika maisha yako. Kuna mambo mengi hapa Sumbawanga, na nimekuwa, huyu si wa kwanza, mara kadhaa wamekuja watu wakiwa wametapeliwa na kuomba kuwasaidia kurudi makwao. Sasa nitoe wito kwamba kama una namna nyingine ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Bahati mbaya sana haya yanatokea. Ndugu Musa Rashid Busua yuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kafikia hatua ya kufanya haya ambayo yamefanyika. Na huyo mtapeli wake pia alimwambia na yeye amefunga, amtumie kwanza shilingi 30,000 ya futari, na yeye akatuma kabla hajatoka huko Tabora. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania, tafadhali mchukue tahadhari sana. Yawezekana kweli waganga wapo, wengine hatuamini katika mambo, lakini mnendeni mkamsujudie Mwenyezi Mungu. Mungu ametutaka tumuombe, tumtukuze, tumsujudu yeye, tumwabudu yeye, na mwisho wa siku atatufungulia heri ambazo tunaziona. Lakini kama mambo yameshindikana zaidi, rudi kwenu kwenye asili yako ulikotoka.
Sasa mtu tu anakuja na kudanganya unaweza kuwa tajiri, alafu mtu mwenyewe unamuona naye kavaa ndala. Tajiri gani anavaa ndala? Kwa hiyo hii nitoe wito kwamba jiepusheni na haya mambo, mtaendelea kutapeliwa siku hadi siku. Kwa hiyo nawashukuru sana Watanzania, lakini na huyu ndugu yetu sisi tutaona namna ya kumsafirisha kumrudisha huko kwao Tabora, lakini nimekuwa nikitoa fedha nyingi kwa ajili ya watu wa namna hii. Kwa kweli huu ni uzembe, na tuwaombe tu madaktari waendelee kufundisha watu afya ya akili, kwa sababu watu wanadanganywa danganywa, na kila siku jeshi la polisi linatuma usikubali kutapeliwa, kataa utapeli. Sasa matapeli ndio hao, wanakupigia simu na kutumia ujumbe, na wewe unaingia kwenye 18. Amekutana na watu wanaitwa D's, hapo wanaitwa ma D au madokta, ndio maisha yao wanaendelea nao. Na sababu kwa sababu hamjui huyo mtu na hajui alikopotelea. Anasema anahisi kwamba mtu aliyeyuka, maana ile kugeuka tu amuoni, kwamba anaweza kuyeyuka kama malaika. Mtihani sana. Ndugu zangu, nawashukuru sana, lakini tunaendelea kusema kwamba Sumbawanga ni sehemu salama ya kuishi, lakini matapeli wapo kila kona ya nchi hii, ila hapa ndio wako wengi zaidi. Mwaka jana tuliondoa 18 na juzi tena 13 tumewapeleka mahakamani. Kwa hiyo wanaendelea na taratibu za kisheria.